Kwa hiyo nawasihi sana wananchi wote wajitokeze kujiandikisha. Kujiandikisha tunaanza leo tarehe 11 mpaka tarehe 20. Ndani ya siku 10 kila mmoja hakikisha amejiandikisha. Na anajua kuna zoezi lililopita ili la kuboresha daftari la wapiga kura. Lile daftari tukumbuke kwamba kuna ambao walienda kuboresha taarifa zao, lakini kuna ambao walikuwa tayari wana kadi hawakwenda kujiandikisha wala kuboresha taarifa. Lakini pia lile zoezi lilikuwa linahusu wanaojiandikisha wapya ambao wametimiza miaka 18 au watakaotimiza ifikapo mwakani wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo lile daftari tumemaliza na halihusiani kabisa na uchaguzi wa mwaka huu. Lile ni kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani na wabunge na Mheshimiwa Rais. Lakini hili la sasa ambalo tunaenda kujiorodhesha ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunajiandikisha leo mpaka tarehe 10, lakini uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Kwa hiyo tukawasihi kila mmoja ambaye alijiorodhesha kwenye daftari, ambaye alishajiandikisha kwenye daftari la kudumu ahakikishe pia anaenda kujiandikisha kwenye hili daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali ya mtaa ndio msingi wa maendeleo ya nchi. Serikali ya mtaa ndio inayodili na familia moja kwa moja. Serikali ya mtaa ndio inayosimamia maadili ya jamii, na serikali ya mtaa ndio inayotusemea wananchi wa kwenye maeneo tofauti tofauti, ndio inayojua dhiki na changamoto za wananchi kwenye eneo husika. Lakini serikali ya mtaa kama tunavyofahamu, mtaa ni mdogo, sio kama jimbo, sio kama nchi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba sote kwa pamoja tunajitokeza. Usikubali mwenzako ambaye hatatoka kujiandikisha akaendelea kukaa. Mhamasishe naye akajiandikisha. Lakini siku ya kupiga kura hakikisha unamhamasisha kila aliyejiandikisha kwenda kupiga kura.
Mimi nimeshajiandikisha, ni mtu wa sita. Natoka hapa kwenda kuwahamasisha wananchi waje wajiandikishe. Nashukuru tunakwenda vizuri, zoezi watu wamelitikia vizuri.
Labda kuna wale ambao wana hofu huenda zoezi linachukua muda mrefu. Wewe ni jepesi au linachukua muda mrefu na nini?
Halichukui muda mrefu, zoezi linachukua muda mchache. Nimejipanga vizuri, tena niko makini. Mimi ni mdau wa chama na ni mwananchi, napenda watu tutende haki. Ninakwenda kuhamasisha watu waje wajiandikishe ili tuje tuchague kiongozi anayejielewa na anayetufaa.